Asante sana kwa kuichagua. Hii hapa inaitwa Mchezakwao. As you know, mimi naitwa Edo Fabian Tamu hapa. Tunakutana kuja kucheza kikwetu kwetu. Hakika hii ni Mchezakwao straight out kwa Star TV. Aliyetunzwa leo pia ni miongoni mwa watu ambao amekuwa kipenzi kwa mashabiki wengi sana ambao waliamua kuhusudu mchezo wa soka. Naye akasema ngoja wahusudu pia alafu wape kilicho bora vile vile. That's why mna enjoy na mkamuona miongoni mwa watu bora ambao wameamua kuwaona bora. Karibu sana msitue na mwenzako tuje tuanze. Hii ni Mchezakwao. Kutokea kiwanda cha soka anaitwa Meck Mexime, teacher wa mpira. Teacher, karibu bwana.
Mm. Asante, mambo vipi?
Shwari, mitikasi inaendaje?
Fresh kabisa.
Dar es Salaam, Morogoro, Bukoba, si ndio?
Eh, eh, ndio.
Tumecheza sana hapo teacher.
Sana.
Sehemu ipi ilikupa wakati mzuri sana katika mpira wako ulikuwa unaofundisha?
Kikubwa kwanza tukianzia na ni Bukoba.
Yes.
Nimekaa vizuri Bukoba, nimepata marafiki wengi. Yaani tuseme nimepata hata ndugu wengi. Nimekaa vizuri Bukoba, nimepata ndugu wengi tu kule. Kwa hiyo mimi nikienda kule sasa hivi nakuwa kama mwenyeji, yani kama nimezaliwa kule.
Kama uko Morogoro yani.
Kama niko Morogoro.
Safi.
Eh,
Usimfahamu anaitwa Meck Mexime Kianga. Hao ni majina matatu kutokea kwake. Alianza kama mchezaji, akatwanga sana, akaupiga sana mwingi. Afu akaona kwamba bado ana mapenzi makubwa sana na mchezo wa soka. Akasema no, nimemaliza kucheza, siwezi nikaenda kulima, siwezi nikaenda kufanya biashara, siwezi nikaenda kufanya kitu kingine chochote. Bado nahitaji kuzidi kulitumikia soka. Nalitumikia kwa lengo gani? Acha nifundishe. Sasa hivi yupo kama mwalimu, alishafundisha Mtibwa, alishafundisha Kagera Sugar, lakini sasa hivi yupo kwenye academy ya Cambiaso pale, na story nyingi leo unakuja kuzifahamu kutokea kwake, kwa sababu mimi na yeye tunapiga story. Hatuwezi tukaanza kumzungumzia Mexime as a teacher kama hatujamzungumzia Mexime as mchezaji. Wewe unaweza kukutaja teacher ni miongoni mwa wachezaji ambao walipita njia rahisi sana kuweza kufikia katika kile ambacho wanachokiamini.
eh, eh, sawa sawa.
Ukatwanga sana kule Morogoro, Mtibwa wakaja wakakuona, wakakuvuta, wakakwambia njoo, ukacheza Mtibwa.
Eh, eh, ndio. Eh, ndio.
Hivi baada ya kucheza Mtibwa kuna timu nyingine yote uliingia?
Hapana, mi Tanzania nimecheza timu moja tu.
Yaani Lionel Messi wetu yani.
Nimecheza timu moja. Nimecheza Mtibwa peke yake. Nimeanza Mtibwa 96. Nimekaa pale takribani miaka 20 mpaka 2016 ndo nimetoka pale nimeenda Kagera.
96 mpaka 2016, yes.
2016. Eh, eh, nimecheza timu moja tu mimi.
Unatwanga timu moja tu.
Na ndio maana hata hivi ilikuwa na misukosuko ilikuwa inaniuma kwa sababu mimi ndio timu yangu.
Kutoka katika moyo kabisa.
Nimecheza mimi timu moja tu na zimekuja Simba na Yanga nini, lakini mimi niliamua tu nibaki Mtibwa. Basi nimecheza pale na nimemaliza pale.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukuuliza kwamba wewe ulicheza mpira kwa mafanikio na kiwango kikubwa sana teacher.
Mm. Mm.
Na mchezaji yote katika nchi ushajengeka utamaduni kwamba akiwa mchezaji mzuri tu lazima atadondokea kwa bwana wazee wawili wa Kariakoo.
Mm. Eh,
Kama hajadondokea mtaa Jangwani atadondokea mtaa wa Msimbazi.
basi wamehangaika sana na mimi.
Wewe nini kilikuhamisha kwako? Yaani story ilikuwaje kwa wale jamaa? Namna gani the walivyokuwa wanakunyatia na ilishindikana vipi kudondoka kwao?
Ah, sasa ni miaka mingi, lakini wamehangaika sana na mimi kutaka kunihamisha Mtibwa, lakini
Lakini ikashindikana.
roho yangu ilisita, basi nikabaki Mtibwa pale pale. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimecheza pale kwa mafanikio makubwa, kwa sababu natokea Mtibwa na kwenda na kuja national team tena kapteni, mtu ambaye unatoka nje ya Simba na Yanga, unajua nayo ni ngumu kidogo.
Yes, sure.
Alafu unaweza unakaa karibia miaka 10 na upo kapteni, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa kikubwa mimi tu nawashukuru Mtibwa Sugar, umeona eh? Tuseme ujana wangu wote nimemalizia pale, nimeulia pale.
Yes, sure teacher. Umeulia pale yani. Sure.
Lakini nashukuru nimemaliza pale, lakini wakanisomesha wao kozi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kozi zote mimi sijalipa.
Ah, okay. Do.
Nimesoma kuanzia yani intermediate, yani preliminary mpaka lesson A. Nimelipiwa na Mtibwa na tena nikapata bahati wakanipeleka hadi Ulaya kusoma, wamenilipia nimekwenda.
Do.
Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambapo mimi pale Mtibwa ni nyumbani. Kwa hiyo mimi Mtibwa hata bure naenda kufundisha. Yaani Mtibwa kawa anayumba yumba kocha, mimi hata bure naenda kufundisha kwa sababu maisha yangu yote mimi nimepata pale.
Unaenda pale tulie tufanye kazi.
Wamenisomesha wao. Yaani kwa hiyo kama pale mimi ni nyumbani. Kama kwa wazazi wangu.
Sure. Umeniambia una leseni A. Kwa mfano, kwa faida ambaye anakuangalia sasa hivi Mecky, labda hajajua kwamba leseni A inaweza kukuruhusu kufanya nini, kufundisha vilabu gani katika ngazi ya soka, inakupa heshima gani? Hebu tupe darasa kidogo juu ya leseni A.
Hizi kazi zetu za ukocha zina madaraja.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza unaanza preliminary ambayo ni kozi ya awali kabisa ya chini, inakuja intermediate, unapanda.
Yeah.
Zamani mimi nilisoma nafikia advanced diploma ambayo tulivyosoma sisi ule mwaka ndio ikatoka, mwaka unaokuja haikuwepo, ikaanza leseni C.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka preliminary utakwenda intermediate, alafu ndio unakuja leseni C sasa hivi.
Leseni C.
Leseni C ndio unaruhusiwa tu kufundisha hizi timu, labda tuseme labda team B, hivi vikosi B. Ukitoka C unakwenda A.
A.
Leseni A, leseni B, ukitoka C unakwenda B.
Leseni B.
B ambayo mwanzo hapa ilikuwa unaruhusiwa kukaa kwenye benchi la timu ya Premier. Ndio maana unaona katikati ya Matola ilikuwa inamsumbua sumbua, ambayo sasa hivi ndo anasoma Morogoro. Alikuwa yeye kocha mkuu, lakini lazima awe na mtu ambaye ana leseni B.
Yeah, sure. Awe na mtu
Kwa hiyo kutoka leseni B pale sasa unaenda leseni A. Leseni A ambayo unaweza kufundisha hata timu ya taifa, national team, yani unafundisha nje, unatoka unakwenda kufundisha ya CAF, lakini baada ya A sasa ndio inakuja pro license.
ya kapu. So, okay. Safi. Hongera bwana, pia darasa zuri umetupa. Kuna ubishano upo kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Wanaamini Ronaldo bora, wengine wanaamini Messi bora. Ila wale wa Ronaldo wanawacrush wale wanaosema Messi bora, wanasema Messi hatuwezi tukamtaja bora kwa sababu kacheza klabu moja kwa muda mrefu, hajacheza klabu nyingine yoyote. Wewe ni mfano wa Lionel Messi ambao umecheza sana Mtibwa katika karia yako.
Sasa hiyo hao wanaingilia maamuzi wa mtu, lakini kipaji cha mpira kijifichi na mtu, na kwenye mpira yani haikatazwi mtu kuchezea klabu moja.
Sawa. Swali langu linataka
Yani sio lazima kuwa maama, inatokana na mtu mwenyewe. Kama Messi anachopata Barcelona, anahama na kwenda wapi?
Swali langu liko hapa teacher, mchezaji kucheza klabu moja kwa muda mrefu inatosha kuelezea ubora wake?
Ndio inatosha, kwa sababu kama Messi kina haja kuelezea ubora. Ndio tu kwa akili ya kawaida tunaleta upenzi. Ujue Messi na Ronaldo watu wengi wanaleta upenzi, lakini ukikaa mtu ambaye unaelewa mpira, ukitaka kuona mtu tofauti, huyu anajua kiasi gani mpira, ndo hapo tofauti yake.
Yes.
Unaona wote ni wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, lakini tofauti ipo.
Tunaiona hapo. Safi. Yeah. Na ndo tunaiona hapo kupitia kwao. Sawa.
Utaona nani mguuni ana kitu.
Okay.
Yani kuna nani kabarikiwa na Mungu, yani kashushwa tu kwa ajili ya mpira.
Sawa. Una leseni A inakuruhusu kufundisha timu za taifa, leseni A ya CAF. Lakini unahisi nikikuuliza kama Mecky mshabiki umzungumzie Mecky kocha, si ndio?
Yeah.
Unahisi kwa makubwa aliyofanya katika soka la sasa hivi letu la ndani, Mecky mwalimu, unadhani katendewa haki mpaka sasa kuto kuonekana kwenye benchi la timu ya taifa?
Mimi nizungumze mimi kama mimi, labda wakati wangu bado hujafika, na mimi sina haraka sana huko, na najua tu ipo wakati wangu utafika, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Ina maana hata wewe kunichagua mimi nifundishe national team, ina maana Mungu ameingiza kitu kwako wewe kuwa wakati wa Mecky sasa umefanyaje?
Yes. Umefika.
Umefika. Kwa hiyo mimi wala sisononeki wala si, yani mimi najijua kwa sababu umri wangu, kama Mwenyezi Mungu ananipa uhai mrefu, nitafundisha sana timu ya taifa mpaka nitaacha, kwa sababu mimi uwezo wa kufundisha ninao, najiamini, najua kufundisha na na uwezo wa kufundisha.
Kwamba unajua. Sure.
Sio kama nasema nani, na uwezo huo wa kufundisha. Kwa hiyo wala sisononeki, yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu anipe uhai, kwa sababu mimi mpaka nije nifike umri kama wakina kaka zangu Mayanga, Boniface Mkwasa, unaona?
Mrefu.
Kwa hiyo bado na muda mrefu.
Mrefu
Kwa hiyo kipindi hichi acha kwanza nijifunze, unaona?
wa kuzidi kupambana.
Saa nyingine mimi labda ndo nitakuja kutoa hichi kichwa cha mwenda wazimu. Huwezi jua.
Unaamini kweli sisi ni kichwa cha mwendawazimu?
Naamini mimi najua sisi sio kitu cha mwenda wazimu, jina ili kuliondoa.
Kuliondoa.
Kwa sababu watu sio wanaongea. Kwa hiyo vitu kama national team sio vitu vya kulilia. Unaona?
Sure, ni vitu ambavyo vipo tu.
Mwenzio akipewa basi unamwombea Mungu, unamwombea Mungu afanye vizuri.
Kuna unaridhishwa sawa.
Mimi wakati wangu bado, lakini mimi naamini utafika tu wakati wangu.
Unaridhishwa na heshima ambayo wanapewa walimu wazawa katika soka letu?
Kwa kweli kama mimi napata heshima kubwa sana kupitia hii kazi ya ualimu, napata heshima kubwa sana.
Watu kwanza kazi yangu wanaikubali, wanaikubali kazi yangu. Kwa hiyo mfano mdogo sasa hivi karibu pale Kambiaso, uje uwaone vijana wangu.
Yes, sure.
Wewe si mtu wa mpira?
Yes, watu wa soka sisi bwana.
Karibu pale. Karibu pale, kaa jukwani, siku tunacheza game angalia. Alafu ukija uje utoe makosa. Uje uone timu the way inavyocheza, vijana jinsi wanavyofanya mikimbio nini. Unaona vijana bado wadogo. Unaona kazi ya mwalimu inapimika hapo. Unaona kazi zetu sisi huku, ukija huku ligi kuu huwezi kupima sana uwezo wa mwalimu.
Safi.
Kwa sababu ligi kuu unajua ujanja ujanja mwingi, mipango mingi.
Ah, kumbe. Kwa nini? Mipango mipango.
Unaweza mwalimu dakika mbili tu mtu kakuharibia game. Yaani mechi nyingine unaenda sio ya kufungwa, lakini unafanya unafungwa.
Sure.
Lakini kwa sababu sisi tunajua tu, mimi niko siku nyingi kwenye mpira wa Tanzania. Nimekwambia nimeanza kucheza Premier tangu 96.
96.
96 kiongozi alikuwa nani? Wa TFF.
Kipindi cha Fati, kipindi kile.
Kipindi cha Fati.
Sote FF tena hapo tuizungumzie hapo.
Fati. Sio TFF, kipindi cha Fati.
Yes.
Sasa tangu 96 mimi nipo na nipo naingia TFF natoka tangu 96. Alikuwepo nani
Yaani kipindi hicho kina Ndolanga Ndolanga sasa hivi hawapo.
wewe? Sasa hivi wapo. Lakini mimi bado nipo.
Bado upo unaendelea.
Kwa hiyo yani ni vitu tu, ni mzunguko.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana mimi na imani huko mbele, na mimi watakuja watu wana jicho ambao wataniona.
Sawa. Tuzungumzie Kambiaso. Ndio imekuwa sehemu ambapo upo. Kwenda kwako Kambiaso imekuwa ni kitu ambacho kilistua watu wengi sana yani.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama ni mwembe ambao ulikuwa tayari ushatoa maua, ushaanza kutoa vile wanaita vikoga vile, yani kila umepata kifua, wanaamini kwamba ili embe linaenda linakuwa linakomaa, sasa hivi linadondoka, tuanze kula embe tamu, embe fresh kutoka mtini. Kwa sababu ya kile ulichokifanya Mtibwa kikawa kama ni surprise package, kile ulichoenda kukifanya Kagera Sugar kikawa pia the same as a surprise package.
Sawa sawa.
Wakaamini kwamba ukitoka pale utaenda mbele kwenye ligi kuu zaidi. Ghafla tukasikia kwamba Mecky amekwenda kwenye academy, yupo Kambiaso.
Sawa sawa.
Ni kitu kimesurprise watu wengi kwa kweli. Why ulifanya maamuzi hayo teacher?
Haki mwa surprise, lakini mimi naona ni kitu sahihi kwa sababu mimi ni mwalimu wa mpira.
Ndio.
Unaona? Mwalimu wa mpira ina maana sichagui kazi, mradi ni kazi iwe inahusika na nini?
Yes.
Na mpira.
Na mpira.
Sikutoka labda nimekuja kwenye kutangaza kwenye TV.
Yes. Kuja kutangaza na tumekuja tumekuona.
Sikuja kutangaza au nimeenda kusimamia mashamba nilime.
Hapana.
Hapana, nipo kwenye nini?
Kwenye mpira.
Nipo kwenye mpira. Kwa hiyo yani ni mabadiliko tu madogo. Na mimi naangalia ni maslahi.
Okay.
Naangalia maslahi. Kama maslahi haya yananipata nalizika nayo kwa sababu nilibaki Mtibwa, Simba na Yanga wanakuja na maslahi makubwa, lakini mimi niliamua nibaki na kile kile kidogo lakini ambacho nalizika nacho, nilibaki Mtibwa.
Konta kuna Yes. Okay.
Kwa hiyo sio kama nimekuja Kambiaso labda napata maslahi makubwa sana. Hapana, roho yangu tu imelizika na mwenye Kambiaso ni jamaa yangu, rafiki yangu, yani kama ndugu yangu. Kwa hiyo tupo pale, nimeona nia yake nzuri, basi acha nimsapoti, tufanye kazi, tujue, tuone wapi tutafika.
Yasemekana kile ambacho chotoka kukizungumza hapa kwamba kwenye ligi kuu kuna ujanja ujanja mwingi, unaweza ukaiandaa timu kwa muda mrefu afu akaja mwamuzi akakuharibia mchezo kwa dakika moja tu au mbili, then ikija ikifatiwa na
Yani na unajua sisi zambi zote za mpira tunabebeshwa sisi makocha.
ndio
Yani hata kama kuna kiongozi au kuna nani kaharibu, yani kafanya labda maandalizi yasiyo mabaya au chochote, lakini mwisho wa siku watu wanakuja kumwangalia nani?
Kocha.
Mwalimu. Kwa hiyo hapana, haujanikimbiza.
Sasa ujanja ujanja ndio umekukimbiza?
Ndio wala hujanikimbiza kwa sababu nishazoea.
Hujakukimbiza. Okay.
Nafunika karibia miaka 10 niko kwenye nani? Kwenye ualimu.
Kwenye walimu sure.
Sasa hapo unataka uzoefu gani tena?
Sawa. Lakini tegemea utarudi.
Mimi ndo kazi yangu.
Tukitoka kule tutapiga tutatambuka.
Ndo kazi yangu. Hata sasa hivi ukija. Hata sasa hivi ikija.
Sawa. Ticha katupo Kagera bwana, kulikuwa na story nyingi sana nakumbuka, especially kipindi kile timu kama ya Yanga ilikuwa ina haha sana kutafuta mwalimu, ilikuwa mwalimu anakuja huyo anaingia anatoka. Na miongoni mwa walimu ambao walikuwa wanatajwa sana akatajwa bwana MEXIME. MEXIME anahitajika sana Yanga, na stories zikaenda mbali kwamba MEXIME anatembea na mkataba wa Yanga kwenye gari. Anaambiwa saini hataki kusaini, anaambiwa saini hataki kusaini. Hivi zile story ni kweli kwamba Yanga alikuwa anakuinda, na kama alikuwa anakuinda wewe ukagoma kuungana na Yanga? Ticha, tuweke wazi.
Tuseme Yanga sawa, kweli walikuwa wananitaka. Walikuwa wananitaka Yanga muda mrefu na viongozi wa Kagera walikuwa wanajua. Lakini ujue mimi Kagera ni kwanza mimi nilikuwa naheshimu kwa sababu Bosi wangu wa Mtibwa Sugar ndio bosi ambaye yuko wapi?
Kagera.
Kagera Sugar. Sasa mimi nimefikiria nimekaa miaka kule 5 huku 20, miaka mingapi? 25.
25.
Kwa hiyo miaka 25 huwezi tu ukaachana na mtu kirahisi rahisi.
Kirahisi rahisi ya. Yes, sure.
Umeona? Huwezi kuachana na mtu kirahisi rahisi. Lakini yote kwa yote ameenda mpaka mwisho. Nafikiri matokeo hayakuwa mazuri, kwa hiyo tukakaa chini, nafikiri tukakubaliana. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni hilo tu.
Kumbe ulitoka kwa Dula ukaenda kwa Abdalla. Sasa hivi tupo kwa Kambiaso. Safi.
Unaona. Sasa mimi sitakagi niachane na mtu vibaya.
Ticha kinoma noma.
Unaachana na mtu vizuri ambao hata kesho mkikutana unaona mnafanya, mnaweza mkasalimiana, au mimi ni mwalimu wa mpira unaweza ukarudi tena.
Sasa mbona ticha inasemekana kana Kagera uliondoka kinoma noma?
Wala
Na ndio maana watu wakalileti ile kauli yako ulitoaga ikasema kwamba hii ili ni dongo kalipeleka kwa waajiri wake wa zamani kwamba inawezekana walivyomtoa.
mimi ile hapana. Hapana. Kagera waelewa, watu wasiokuwa waelewa wenye akili fupi ndio walielewa vibaya. Na wapo wengine mpaka leo wana akili fupi bado wanaelewa vibaya.
Yes. Wanaelewa vibaya.
Lakini mimi kama mimi nilitoa ujumbe. Unaona?
Kwamba ukatupa jiwe gizani.
Nikatupa jiwe gizani. Kwa hiyo lililokupata ujuage, lakini sikuwa na maana mbaya.
Kweli nakuhusu.
Na mimi nilichokisema kipo, kipo kinaishi, lakini ipo siku tunapokwenda hapo, iko siku hata watu ambao sasa hivi wako madarakani wanajua labda mimi niliwasema, ipo siku hata mbinguni huko watakapokuwa, ipo siku wanasema atakumbuka tu Mecky alisema hili lipo, na kumbe alikuwa hajanisema mimi.
Kinaishi. Ndio.
Unaona? Mimi unajua sipendi ile kiongozi wa juu wa mpira ambaye sisi ndio bosi wetu, afu naye anachukulia kuwa ulimsema yeye.
Yes. Yeah, sure.
Hebu wewe fikiria hicho kitu unakionaje? Mimi sikusema mtu yoyote.
Tauliza kwa nini ujisi?
Sikusema mtu, sikusema nini. Dhambi hii kweli anaichuma. Kama wao watu wanaswali au wanafanya nini, lazima wakae wenyewe wajifikirie.
Yes, yeah.
Kama wanakwenda kuswali nani wanapoteza nani zao. Lakini mimi sijamsema mtu. Mimi nimezungumzia uasilia. Unaona, kwa sababu mimi nimecheza. Unaona, nimepita enzi za uongozi wote tangu Fati, mimi nipo nacheza.
Yes. Upo, unaishi ndani ya soka.
Kwa hiyo naishi najua. Kwa hiyo ninachokisema mimi sio kama hakipo, lakini nimesema yale maneno, kuna watu wanatafsiri vibaya.
Ipo.
Sasa tunajua watu wengine hawakuwa hawajiamini. Mtu ana kwa hiyo wale wanaojihisi vibaya naomba kwanza wanisamee, watoe fikra kama mimi sikumsema mtu. Nimezungumzia uasilia. Na ukikaa na watu wote wa mpira ambao wamepita huko wanajua.
Yes. Vipi?
Ukikaa wanasema Mecky ulichokisema kweli kipo hichi na hivi, kweli vitu vipo. Lakini kwa sababu ndio kila mtu ana uelewa wake.
Yes.
Lakini kwa wale ambao labda iliwauma wanisamee, mimi sikuwalenga wao, mimi nizungumzia kiujumla. Unaona, kuna wengine hata viongozi walikuwepo, saa nyingine kafa, lakini na mimi naye nimemfanyaje?
Yes.
Nimemzungumzia.
Ulijutia ile kauli mara baada ya kuitoa na kuanza kuona lile vuguvugu lilitokea?
Mimi wala sijajutia, na mpaka sasa hivi wala sijutii. Mpaka sasa hivi wala sijutii kwa sababu ni ipo.
Baada ya kutoa siku chache mbele ikajaga kutokea ambalo lilitokea la kutokuchezeka kwa mpira wa Yanga na Simba.
Unaona?
Mimi nakumbuka kuna mshikaji wangu mmoja akanipigia simu. Tumekaa tunasubiri game akaniambia, haya bwana ndo aliyoyaongea Mecky, ndo yale yale sasa tunayaona.
Sasa kama watu waliosema wao sasa wanavyotafsiri
Wewe siku ile kwako kuna feedback zozote ulizipata?
nyingi, lakini mimi hiyo tena nilishaongea, ameshakuisha.
Ulishaachana nayo.
Yaani mimi ameshakuishaga, ameshapita, unaona?
Safi teacher. Safi.
Lakini sasa kuna watu mpaka leo bado wanayo, alafu viongozi wa mpira, unaona?
Wanakunjia. Unahisi imekuzibia baadhi ya fursa labda?
Kitu ndio siwezi kuziongea hapa, lakini mimi sitaki kugombana na watu kwa sababu bwana alinisema mimi.
Sure. Wewe ulizungumza general.
Kwa hiyo mimi nilizungumza, sikumuongelea kiongozi yoyote wa TFF wala nani.
Wala club.
Siwezi kusema kwa sababu bwana TFF pia kuna watu viongozi wengi.
Yeah, sure.
Kidau mimi jamaa yangu. Tena tumecheza wote kwenye kozi zote, tunasoma wote.
Yeah, sure.
Sasa nitamsemaje yule?
Sure, sure.
Rais Karia tuko naye tangu yuko Coast sijui kwenye mpira, sio mtu wa leo. Sio mtu wa leo. Unaona? Sasa lakini viongozi wapo baadhi. Lakini sasa
Kwa hiyo ni sahihi labda tukisema kwamba Tanzania hatupendi kuambiwa ukweli.
sio kwa Tanzania, mtu yoyote. Kwa mfano mimi ukiniambia ukweli, bwana Mecky, timu yako inaenda hivi inayumba hivi, nayafanyia kazi, si unajua mapungufu yangu. Unaona? Kwa sababu mimi siko perfect. Unaona? Mimi kazi yangu nafanya, lakini nikitoka hivi kwa watu nasikia bwana timu yako labda ina matatizo haya. Haya.
Yes, sure.
Saa nyingine tunalaumu wale wachambuzi, lakini ukikaa kuna vitu vingine wanakosea, lakini mwalimu saa nyingine game ikishachezwa unakaa unawasikiliza. Unaona? Lakini ukiwasikiliza kuna vingine wanaenda nani, lakini kuna vingine wewe unaokota pointi.
Unaona bwana labda timu yake Mecky hivi inashambulia sana, mafulubeki wanakwenda sana, lakini hakuna huku sehemu ya kukava. Lakini na wewe ukiangalia kweli mnaweza kutata mkapigwa kaunta moja, unaona. Kwa hiyo vile navyo wewe vinakufanyaje? Vinakukumbusha. Lakini ukiona mtu ambaye hataki kukosolewa au hataki nani, ana matatizo.
Meki. Yes.
Si ndio?
Sawa. Naona ndo matatizo kweli.
Ana matatizo Au hataki, hamna kiongozi asiyosemwa.
Mimi nataka sawa. Na hata mwenyewe unasemwa vile vile.
Maviongozi
Na hata mwenyewe pia unasemwa vile vile kama mwalimu.
ndiye nasemwa, anasemwa Mungu.
Mimi nishakusikia kwamba unasemwa, ulikuwa unasemwa hivi, Mecky ni duka.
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 Sasa kwa mfano mimi ni mwalimu. Nachukuaje hela kwenda kumpelekea mchezaji? Unaanzaje leo bwana mechi hii labda tuiuze? Si ndio?
Yes.
Alafu kesho kuna mechi nyingine unaenda kumwambia bwana tukazane. Hivi mchezaji gani anayekuelewa?
Haiuzwi hivyo, wanasemaga kwamba inawezekana mwalimu labda sometime ukajua kwamba hapa leo David Luhende yule namba 3 mzuri, si ndio? Kina Mwaitageleza wale, labda ukajikuta unachanganya changanya, mwisho wa siku ili ukose ile performance.
Mwalimu, ujue timu, ngoja kwa nikwambie timu, kwa mfano tuna game Jumamosi au Jumapili.
Yes.
Timu kuanzia Jumatatu unaandaa timu ya kucheza lini?
Jumapili.
Na sio mimi peke yangu. Tunaanza leo mazoezi Jumatatu, tunaanza timu Jumatatu, Jumanne tunaitana si jopo.
Yes.
Vipi mnaonaje maendeleo mazoezi, watu morali wachezaji hivi. Vipi tunavyomjaribu huyu hapa hivi? Wale kwanza tunaanza na timu pinzani, wale wanacheza hivi, si ndio?
Yes.
Wanacheza hivi, strong point yao hii. Kwa hiyo lazima tuzibe hii mianya. Kwa hiyo hii mianya kwa sisi tunavyofanya mazoezi wachezaji wetu walivyo, labda tuna majeruhi nani anaweza kuziba hapa? Nani hapa anatakiwa mtu ambaye ana mikimbio mingi, sio mvivu hivi. Kwenye timu yetu nani fulani huyu ndio tunaweka. Hapa inatakiwa hivi. Tukipata sisi mpira tunaanza kwanza na wale strong point yao kwanza kusoma timu pinzani. Unaona?
Yes.
Ukishajua ubora wao unaangalia sasa udhaifu wao uko wapi.
Uko wapi?
Hawa udhaifu wao huu na huu na huu na huu. Sasa udhaifu wao huu kwanza tuutumie. Tuutumie udhaifu, lakini kwanza tuzibe mianya ya ubora wao.
Ya ubora wao.
Sasa lazima pale, kwa hiyo ndo mnachagua. Mpo jopo kwa sababu mimi sina wasaidizi wangu. Sasa haya sema unauzaje timu?
Ndo tutaka bwana utuambie bwana Mecky, wanaosema Mecky duka, Mecky anauzaje?
Si ndio mimi nakwambia Mwalimu huwezi kuna nini? Huwezi. Sasa lakini Tanzania sisi tulishazoea.
Lakini hizo ofa waga zinakuja.
Mimi ngoja nikupe historia moja. Tulikuwa tuna mwaka 2000 tunachukua ubingwa pale Morogoro pale.
Ndio teacher.
Si ndio? Mimi nilikuwa national team hapa.
Yes.
Timu ya taifa vijana tumetoka sijui Namibia huko tumefika pale kambini. Sisi tumefuatwa pale na mabosi saa 12.
Ndio.
Na Nissan Patrol pale.
Bwana.
Tumechukuliwa mimi Mabula, no, mimi Mabula Masumbuko, tunaenda kucheza mechi ile Morogoro. Mle mabosi wote walikuja na jamaa kama wawili hivi. Mmoja ustazi anatuombea ombea dua nini. Tunaenda Morogoro. Kufika njiani yule ustazi anasema bwana mechi ngumu sana. Tena kuna vijana wamesema kana wamechukua hela, wengine walikuwa timu ya taifa, ndio mimi nikatajwa mle, Mabula, Dua Saidi, Monja Liseki, tumetajwa watu kama watano, Kasimu Isa, watu kama sita.
Hiyo Mtibwa hiyo.
Mtibwa tunaenda kucheza na nani?
Na nani?
Na Yanga.
Na Yanga,
Draw Yanga bingwa, Mtibwa mpaka ashinde anakuwa bingwa pale Morogoro.
Ndio.
Maneno yako kwenye gari naongea na mimi nimo mle nasikiliza.
Unasikiliza, umetuliza kutu.
Tuli nimetulia. Tumefika Morogoro pale kambini nini, bosi tulivyoshuka akatuita akasema bwana yalosemwa yale mle ndani yaacheni mle mle, mkipangwa
Pale pale. Kiwasheni.
game inapigwa. Tumeingia pale Jamhuri. Cross ya kwanza inapigwa, Dua Kamba ambaye akachukua hela huyo. Goli la kwanza.
Kaweka.
Tunacheza cheza dakika 85 Yanga wakasawazisha. Tunaanza mpira tu dakika 88 Kasimu Isa anapiga kamba ya pili. Tunampiga Yanga 2 pale, 2-1 tunachukua ubingwa. Haya sasa viongozi wetu wangesikia au sisi tumechukua hela kina Dua kina Kasimu Isa, tungechezeshwa siku ile, tungewekwa nje.
Kweli.
Sasa kwa nini wale ambao wamechukua hela ndio wanafunga? Kwa hiyo hela zilikuwaje? Na mimi nimo mle na unaambia na pasipoti zetu zimebaki kwa nani kama udhamini.
Sawa.
Kwa hiyo yani hivyo ni vitu tu.
Ni nadharia ambayo ni vitu vya kufikirika ambavyo vipo. Ticha bwana, pia inasemekana miongoni mwa sifa kubwa za MEXIME, MEXIME anaweza akatoka hapa leo akaenda akacheza na Biashara akapigika vizuri sana, akaenda akacheza na Mbeya City akapigika vizuri sana. Lakini bwana MEXIME akishaambiwa MEXIME unaenda kucheza na Yanga na Simba, anakaza sana, anazikaziaga sana hizi timu. Wengine wakasema labda anazikazia kwa sababu anataka aende akapate kazi, anazikazia hivi.
Unaposikia comment hizi kwamba unakaza zaidi unapocheza na Simba na Yanga na huku kwingine unacheza kawaida, hizi kwako unaweza ukazicomment vipi?
Kwanza unajua unapokwenda kucheza na Simba na Yanga, kwa sisi timu ndogo hatuna cha kupoteza.
Yes.
Unaona eh? Kwa sababu unaenda kucheza na timu ambazo zimekamilika. Yanga, Simba, Azam. Timu ambazo zimekamilika, Zina kila kitu.
Zina kila kitu.
Pale mwalimu ushindwe mwenyewe.
Wewe huku unaungaunga.
Ushindwe mwenyewe. Unaona kwa sababu wana wachezaji ambao wana matokeo wanatembea nayo. Nafikiri sijui umenielewa nikisema hivyo. Wana wachezaji ambao wana matokeo wanafanyaje?
Kwamba wastahili kufungwa.
Wewe unaweza timu yako ukapata nafasi tatu zote ukazitupa. Unaona? Lakini Simba, Yanga au Azam wakipata nafasi moja au mbili, hizo wanazifanyaje? Kuna watu ambazo wanazifanyaje? Wanamaliza game.
Zinakuwa goli.
Kwa hiyo kwanza ukienda kucheza na mpira kama wale, kwanza mpira wa mbinu. Unajua mpira sasa hivi ni mbinu, tofauti na sisi tulivyocheza zamani ile uwezo binafsi, unaona?
Yes.
Sasa hivi ni mbinu. Kwa hata ukikaa kwenye TV ukiwaangalia Simba unaona kabisa Simba njia zao hizi hizi, yani unaona kabisa njia hizi. Kwa hiyo ni mpira ambao ukikaa mwalimu na wachezaji wako unawaambia, na yani umewafanyisha mazoezi vizuri. Alafu wachezaji wengi wa Tanzania yani wakicheza Simba na Yanga, mwalimu mazoezini wala upigi kelele. Yani ile wiki ile kila mtu anaitaka mechi unamuona. Kwa hiyo sasa wewe ni kidogo tu kuwapush kwa bwana, wewe labda ukicheza hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi.
Kweli.
Na si ndio hao unapiga. Mimi nimeenda Kagera nimepiga Simba mara ngapi mfululizo?
Na ukaja ukatoboa tu.
Sasa kama haya hela walikuwa wanataka kunipa hela, kwa nini wasini? Timu gani ambazo zinaweza zenye uwezo wa kukupa hela? Si ndio hizo? Simba kaja pale anataka ubingwa. Tumempiga sisi zile pointi za nanizi.
Yeah, sure.
Sasa kwa nini kama wanataka kunipa hela wasinipe pale? Yanga mara ngapi hapa tunawapiga? Nilivyokuwa Mtibwa nimefukuzisha makocha wangapi pale? Watu wakaanza, nilivyokuwa Mtibwa nimewafunga sana Yanga pale Morogoro. Baba yangu mwenye Maximo kapigwa pale, kafukuzwa ndani, sijui Santiefi kafukuzwa pale Morogoro tatu kachukua. Unaona? Makocha kibao pale. Unaona? Watu wakanasema mimi Simba. Unaona? Nilivyoenda Kagera upepo umebadilika. Sio mimi, ni upepo tu, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe anaubadili.
Ukaanza kupiga Simba
Napigwa na Yanga hata wao wawili, nikiingia napigwa. Simba wakaanza kubadilika, huyu Yanga. Kwa hiyo mimi hizo kazia hizo huku Yanga kusema huku Simba nishakutana nazo na mimi nishazoea. Unaona, wewe useme Yanga useme, lakini mimi mwenyewe najua wapi. Mimi mpira ukocha ni kazi yangu. Wewe sema huyu Yanga huyu Simba, ukija kichwa kichwa mimi nakupiga kweli. Ukija hujajiandaa vizuri.
Nakubali.
Ukija hujajiandaa unapigwa.
Unachukua za uso, safi.
Uje full.
Anaitwa Mecky Mexime, kocha wa mpira ambaye alianza akacheza sana akafanya poa, afu baadaye akaja akafundisha na akafanya poa vile vile. Sasa hivi katoka ligi kuu, yupo anafundisha Academy ya Cambiaso. Leo tuko naye tunapiga na story katika Mchezakwao. Nini comment yako kwake? Nini ungependa kujua kutoka kwake? Namba yetu ipo chini ya televisheni yako hapa. Chukua tupe jumbe fupi ya maneno, lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, tuko vile vile, na kwa YouTube channel yetu tuko pale Mchezakwao Show. Time hapa pia kama utakuwa umepitwa huko, ukienda kwenye YouTube channel yetu pia utakuta mzigo kwa hewani vile vile, unapata kukuta story za kwangu mimi na Mecky Mexime, kocha wa mpira, jamaa ambaye ana story nyingi sana, alafu ana vitu vingi sana katika historia ya soka ile hapa la Tanzania. Massimo ni mtu ambaye unaweza kusema ndio alikuonyesha wewe uelekeo wa wewe kuwa mwalimu. Yaani mtu alifanya choice kwamba Mecky, pita hapa, wewe unastahili kuwa mwalimu. Na ilikuwa panga pangua stazi yake. Mexime lazima utamsikia ndani, kina Nditi utawasikia ndani, kina Mafuta kipindi kile utawasikia ndani. Akakupa hiyo zawadi ya kudumu na wewe ukaikubali, na sasa hivi ipo inakubariki. Je, sasa hivi kwa mfano ukiambiwa utafuta wachezaji wako wa kuingiza katika ukocha, unaweza ukapoint kina nani?
Hao wapo wachezaji ambao wanaweza kama hao kina Vincent wamepita, ni mimi nimewafundisha na sasa hivi nao walimu
Vincent Barnabas. Ndio.
Kina Musa Mgosi, wao wamepita kwenye mikono yangu, sasa hivi nao walimu. Kwa hiyo wapo kwanza, yani mtu ambaye atakuja kuwa kocha unamuona tu jinsi tangu anavyofanyaje, anavyocheza, unamuona the way nidhamu yake inavyokuwa, unaona yani unaona sio kila mtu aliocheza mpira basi anaweza akawa mwalimu.
Anastahili kuwa kocha.
Hapana.
Yeah, sure.
Kuna mwingine anaweza asicheze mpira lakini akawa mwalimu mzuri.
Akaja kuwa mwalimu mzuri sana.
Hiyo ipo kwa sababu ualimu nao ni kipaji. Ni kipaji. Unajua ualimu sio tu mazoezi. Ualimu ni kukaa kusoma, Kwanza kusoma ujue vizuri wachezaji, kusoma game plan ile uisome vizuri, ujue mbinu, unaona ndio ualimu una nani huko kwenye kazi huko.
Yeah, sure. Sawa.
Lakini hii mazoezi nini, kila mtu ana mazoezi anaweza kafanya.
Nataka comment yako kwenye ile hapa ile. Hii sentence waga inasemwa kwamba makocha wazao waga wanachangia sana migogoro katika timu.
Sasa unajua sisi wa Tanzania kuongea kama wengi waga, mimi hata kwenye magroup group waga na nani. Siku moja ilitokea nani moja, kuna mchezaji sijui wa nje huko, unaona?
Yes.
Akasema huyu mchezaji kasajiliwa na timu gani, ile timu yake ya zamani kainunulia sijui nini, sijui alipeleka vitu gani sijui kwenye timu yake nini.
Yes.
Kuna mwandishi mmoja mle akajipendekeza akasema sasa mchezaji wa Bongo hawezi. Mimi nikamwambia we kaka, hii si haimuhusu mchezaji tu. Hivi hata wewe shule uliosoma uliwahi kupeleka hata dawati?
Ndio.
Yeye mwenyewe akasema kweli kaka, kumbe kweli. Unaona? Kwa hiyo sio kwa nani, unajua sasa Tanzania ukisikiliza tena na huku kwetu kwenye mpira kuingia rais, watu kuvamia vamia rais. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake.
Na wajuaji wengi
Sasa kama wewe una akili zako timamu unachuja, unaona ili sio ili, unaona?
Ulishawahi kushuhudia kocha mzawa akapanguswa akatolewa pembeni afu akaletwa kocha mgeni, afu yule mgeni aliyoletwa maskini ndo akawapumba zaidi kuliko yule aliyetolewa?
Unajua kocha unaweza kuondoka kwenye timu, unajua kuna mwaka matokeo tu yanafanyaje? Matokeo yanakataa, sio upepo wako.
Sio upepo wako yani.
Nitolee mfano biashara. Biashara ya Musoma hii ya sasa hivi imemaliza iko nafasi ya ngapi?
Hii sasa hivi ambayo Baraza kaiacha nafasi ya 4
Na mwalimu Baraza ameiacha biashara iko moto.
iko moto.
Umeona kaiacha nafasi ya ngapi?
Yes.
Ya 4.
Ya 4.
Na imemaliza nafasi ya ngapi?
Ya 4.
Umeona? Kuna kipindi tu timu inakuwa yani iko vizuri.
Kwa ina upepo wake yani wa kupata matokeo.
Ina upepo wake.
Sure.
Umeona, umeniamini kwa hilo?
Hiyo mimi nakubali. Kwa kipindi kile Kagera ulikuwa sio upepo wako.
Kwa hiyo ndo mpira ulivyo. Kagera tumechukua sisi nafasi ya 3, umeona? Tena mechi za mwisho. Lakini mechi za mwanzo tumepigwa pigwa sana. Lakini mechi kama 8 za mwisho upepo umesimama, kila anaingia anakufa, anakufa. Mpaka tumekuja kumpiga Azamu hapa kwake. Goli moja tunamshusha yeye Azamu, sisi tunakuwa watatu.
Kwa juu. Safi. Mimi nimeelewa, ni point sana afu imekaa kiwalimu sana, imekaa kiticha ticha sana
Unaona? Ndiyo. Kwa hiyo usione mwalimu kwanza, ukiona mwalimu kafukuzwa sehemu, jua tu labda riziki imekwisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu naye anapanga riziki. Riziki yako itatoka hapa mpaka wewe hapa mwenyewe, si uko hapa Star TV, una muda wako ambao Mwenyezi Mungu anajua utakaa mpaka lini.
Mpaka hapa. Yeah, sure. Ana kodi zangu.
Umeona?
Ikifika anabonyeza
Ikifika kodi yako ikibonyezwa tu lazima utafanyaje? Tena unaweza kutoka kwa kitu kidogo tu.
utasogea.
Sangia umejisahau umeondoka na kamera tu hapa. Uongozi haui kwa nini anaenda na kamera nyumbani? Wakati kila siku sangia unaondoka nayo, lakini siku hiyo unaona?
Yeah, sure.
Kwa hiyo kila kitu hata kifo kina sababu yake. Sasa sisi makocha unapofukuzwa kazi ndio milango inafunguka wapi? Kwingine.
Kwa kumbe kocha anavyofukuza zekana sisi tunanungunika, kumbe kocha ndo anafurahi.
Usinungunike, ndo anafurahi, si anapata maslahi kwingine. Na kocha kwenye timu hata kama hujafukuzwa, nimefanya labda nimepata mafanikio, naondoka mwenyewe. Sasa pale nako mbona usemi kocha kwa nini kaondoka?
Kwa nini kocha kaondoka?
Nimefanya hapa nimepata mafanikio makubwa. Lazima makocha Ulaya si unaona wanaachia nini?
Anachia ngazi.
Anaachia ngazi, kwani kafukuzwa?
Anacheza.
Ina maana pale soko lake liko juu, anapata. Sisi kazi zetu ndio hivyo za kuzunguka. Kwa hiyo leo uko hapa Kagera, kesho Mtibwa, kesho kutwa Kambiaso. Kambiaso sijui utaenda wapi, utarudi tena Kambiaso, mara uko Yanga, mara Simba.
Mara uko Yanga, mara uko Simba.
Ndio kazi zetu.
Safi.
Yaani kazi zetu sisi ndio ziko hivyo. Yaani unapofukuzwa wala usina nini. Na ndio maana sisi kwa mfano mimi napoajiriwa, labda nimeenda Kagera hivi, siendi na kabati zima. La nini? Unabeba tu kila sketi chako hichi mke wangu we. Mimi naenda kazini.
Tuondoke.
Bwana kazi hamna, we faster tu kile cha ushakinyanyua uwe.
Unachukua
Sasa ukienda na kabati lote haya mpaka malori aje kuhamisha leo.
utarudi vipi?
Utarudi vipi?
Sio poa. Safi. Ticha, kwa mfano leo hii ukatoka hapa Tanzania, ikatoka timu ya nje ya nchi, ikakwambia okay, Meck, njoo tufanye kazi na sisi, si ndio?
Ndio.
Ukaenda kule ukafanya kazi, umeshasaini kila kitu kiko poa, wakakwambia bwana Meck, hebu tupe majina matatu ya wachezaji kutoka ligi ya Tanzania ambao unahisi watatufaa katika timu yetu, twende tukawachukue tuje nao kufanya nao kazi. Majina matatu tu yani, matatu tu
Matatu. Wa Kitanzania au wanacheza ligi ya Tanzania?
wanaocheza ligi ya Tanzania.
Sasa kocha yote siku zote anapenda vizuri.
Yes.
Lakini sio mimi nitakachochagua kizuri basi kwako wewe kitakuwa kizuri.
Neno lako sio sheria.
Si ndio? Neno langu sio sheria.
Yes, sio sheria.
Maana mimi naweza nikamchagua mchezaji kwa maono yangu mimi.
Neno lako wala sio sheria Meki.
Na kwa mfumo wangu mimi.
Wa kwako wewe.
Huyu mchezaji kwa jinsi type yangu mimi ninavyocheza anafaa.
Atakufaa kule.
Wapo ambao wanaweza kunifaa.
Ehe. Ehe, ndo hao sasa. Bwana mimi ndo mdosi wako bwana Meki, bwana Meki, hebu nisaidie majina matatu hapo ya wachezaji kutoka ligi ya Tanzania. Najua una uzoefu nayo, umeicheza toka 96, umefundisha. Hebu tupe vijana watatu pale ambao unahisi tukiwaleta katika timu yetu hapa.
Kwa ligi ya mwaka huu iliyoisha juzi.
Yes, iliyoisha hii juzi.
Iliyoisha juzi. Mimi nitaenda Simba pale nitachukua Chama.
Ndio.
Nitamchukua Konde Boy. Unaona? Nitaenda Yanga kule nitamchukua Feitoto.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Au ndo wachezaji ambao unausudu zaidi unahisi wanaweza wakarahisisha.
Wapo wengine wazuri, sema tu nafasi, lakini kwanza utachukua hao wachezaji ambao waje wakulete matokeo kwanza.
Yes. Okay. Chama, Feitoto, Konde Boy, Luis Miquissone. Nini labda cha ziada kwa haraka haraka unakipenda kwa washikaji?
Ni wachezaji
Kitaalamu yani kiualimu.
ambao wana matokeo mguuni. Yaani muda wote, yaani hata dakika kama dakika 90 zimeongezwa dakika 8, hata dakika 97 na sekunde wanaweza kukufanyia, anaweza kukufanyia kitu chochote.
Anaweza akakubabua muda wote yani. Yes. Okay.
Mchezaji ambaye akiwa na mpira chochote kinaweza kikatokea.
Okay. Sawa.
Cha faida.
Hivi ni kweli kuna walimu kwamba wao ni special package kwa ajili ya kufundisha timu ya taifa na kuna walimu wao kwa ajili ya kufundisha vilabu?
Hapana. Mwalimu wa klabu anafundisha timu ya taifa. Lakini unajua klabu ndio ina kazi zaidi kuliko timu ya taifa.
Klabu ina kazi kwa timu ya taifa.
Kwa sababu klabu unakaa nayo kuanzia pale season inapoanza mpaka inapofanyaje?
Season inapoisha na wewe ndio unahitaji umtengeneze yule pia.
Inapoisha. Lakini na wewe ndio unahitaji umtengeneze, kwa sababu kuna kipindi mchezaji anapanda, kuna kipindi anafanyaje?
Yes. Na kuna kipindi fomu yake pia mchezaji inashuka.
Anashuka. Kuna kipindi mchezaji anachoka, mwingine anapanda, mwingine kiwango kinashuka, kwa sababu sio kama mazoezi, anafanya mazoezi kila siku, tena yuko mbele au nini wa nguvu, lakini kiwango kinashuka.
Okay. Yes.
Kwa hiyo labda nyumbani hayupo vizuri, kuna kitu kinamsumbua kichwani, hivyo vitu vyote unaona.
Yes. Okay.
Sasa wachezaji wetu hapa Tanzania vitu vingi vinawashusha kiwango, sio labda mazoezi au nini, unaona? Kuna kitu labda kinamsumbua, hayupo vizuri na familia yake, ana vitu vingi.
Au ana vitu vingi nje ya uwanja.
Sasa pale mwalimu, kuna watu wanakusaidia, watu wa psychology.
Okay.
Sasa hapa Tanzania psychology ya wewe mwalimu, yani kila kitu wewe ndio ufanye, unaona? Lakini wenzetu Ulaya, si unaona jopo lina watu wangapi?
Sawa. Kuna timu kubwa na ndio maana pia mzigo mkubwa unaingia. Kisha mimi nitakutajia wachezaji watatu. Sawa eh? Kutoka hapa katika ligi yetu. Then nitaomba katika watatu kila mmoja umzungumzie kwa vile ambavyo unaweza kumzungumzia kwa unavyomuona.
Sawa sawa sawa.
Sawa eh? Wa kwanza John Bocco.
Nianze hapo.
Yes, mzungumzie John Bocco.
John Bocco ni mtu ambaye, yani tuseme John Bocco sio mtu ambaye yani sijui nisemaje. Unajua unaweza kuongea lugha alafu watu wakaichukulia vibaya.
Wewe zungumza hivyo hivyo teacher.
John Bocco ni mchezaji ambaye kwanza anajitoa. Yani determination yake iko nini?
Kubwa.
Iko kubwa, na ndio inayomsaidia. Unaona? Kwa John Bocco hata akienda, yani ni mchezaji ambaye hata akienda hapa kaukosa mpira akati tamaa, atarudi tena.
Atarudi tena. Yes.
Unaona? Hapa kaukosa mpira atafanyaje? Atarudi tena. Amekwenda hapa akupasiwa kufunga, akati tamaa, atarudi tena. Yani ni mchezaji ambaye yani anajihangaisha sana uwanjani, na ndio maana anapata mafanikio.
Sawa. Faisal Salum. Mzungumzie Faisal Salum.
Fei mpira anajua, ni vile the way unavyomuona uwanjani. Ni mchezaji naye yani wa kuhangaika, anajua mpira upeleke sehemu gani au upokelee mpira sehemu gani. Yani mchezaji ambaye mikimbio yake iko mingi. Mchezaji yoyote ambaye ana mikimbio mingi na kidogo mali inakaa mguuni ni mchezaji ambaye hatari sana.
Okay. Na upande wa discipline?
Discipline sijakaa naye sana, lakini naona sio mbaya, anaenda vizuri.
Sio mbaya. Sawa.
Anaenda vizuri.
Watatu mzungumzie Bernard Morrison.
Bernard Morrison ni mchezaji mmoja hatari sana. Nikizungumzia hatari kwa sababu ni mchezaji ambaye muda wote anawahi nini?
Goal.
Anawahi box.
Box. Yes.
Sasa ogopa sana mchezaji wa namna hiyo. Yaani akipata mpira kwa mfano 1 against 1, Morrison arudi nyuma.
Yes.
Ni mchezaji ambaye anawahi nini?
Anawahi sehemu zile za hatari. Sasa ukiachana na mambo yake vingine ndo mtu alivyozaliwa.
Alivyozaliwa.
Alivyozaliwa, lakini ni mchezaji hatari.
Kuna issue juzi alifanya bwana akavua bukta uwanjani. Hivi ile kisoka inazungumziwaje? Kisoka.
Vile kwa wenzetu huko ni vitu vya kawaida. Mtu sangine furaha imepita kiasi.
Yes.
Tunaangalia mipira Ulaya siku za mwisho zile. Angalia ligi kuu siku za mwisho. Watu wanaingia wanavuliwa jezi zote mpaka wanabaki na chupi. Sasa unajua kimaadili hapa kwetu kidogo ukibaki na mwana ndani ile kidogo inakuwa maadili sio sawa, lakini kwa wenzetu kwa hapa kwetu kidogo kila mtu kwa sababu kimaadili sio sawa.
Sio sawa. Wenzetu kule poa tu. Sawa. Ticha Mecky bwana ni ticha ambaye amepata nafasi ya kuweza kufanya kazi na wachezaji wengi sana, na katika wachezaji waga tunaambiwaga bwana wachezaji wana visanga vyao. Sisi mara nyingi kama mashabiki tunawakuta tu uwanjani pale wapo wanatwanga, lakini nyuma kuna vitu vingi sana huko vinaendelea mazoezini, katika kambi, nini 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 nini. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja kwao katika wachezaji wote waliofanya nao kazi. Hebu unajua wachezaji ambao tabia ya kususa susa.
Wapo. Sasa hizo tabia kila mtu unajua, wengine mtu anakuwa kaumbwa hivyo. Lakini wewe ukishamjua hivyo wala hakusumbui.
Kwa sababu kuna moja nakumbuka niliona siku ile wakati Amri Saidi, nakumbuka alikuwa biashara kama sikosei. Alikuwa na kocha ambaye sasa hivi, I mean kipa ambaye sasa hivi yuko na Mungo. Ilikuwa ni game na Yanga ile. Papatu papatu ile biashara anaongoza. Mara Yanga wakaja akachomoa goli. Ikaonekana kama kuna sintofahamu kati ya kocha pamoja na kipa. Kiasi kwamba mpaka akaanza kurushiana mikono zile. Inaonekana kila mtu.
Wenyewe si binadamu. Hata mimi mwenyewe kipindi nacheza saa nyingine mnakorofishana.
Yes, kila mtu.
Mnaweza mkapishana lugha na kocha nini. Lakini kama kocha muelewa. Kwa mfano hata mimi mchezaji wangu tunaweza tukapishana kwa sababu pale unavyocheza game mchezaji unaweza kumwambia, na kwenye mpira unajua mpira sio kama mapenzi vile uko na mpenzi wako soft mnabembelezana nini.
Yes, sure. Soft soft yani.
Mpira ni mchezo ambao wa kazi, mtu kashatoka jasho kana nini, lazima kuna ile sauti ile kazana.
Yes, sure. Kaza.
Kwa hiyo naye usifikiri unamjibu vile, naye atakujibu taratibu.
Yes. Yeye naye pia atakuta amekupayukia.
Naye anaweza akapanda jazba akasema kocha vipi, tulia, unaona.
Yes, yes.
Sasa unategemea na wewe kocha mwenyewe kocha gani.
Yes.
Ukiwa kocha mtu akuweka visirani vitu vya kunani, utakuwa kazi haiendi.
Okay.
Lakini vitu vyote vile vinaishia pale pale dakika 90 tu. Leta ile pipi pipi ishakwisha. Mnapeana mikono nini, bahati mbaya ile hivi, ila siku nyingine usifanye hivyo, kwa sababu sisi walimu tumetofautiana.
Maisha yanaendelea. Usirudie
Mwingine unaweza kumfokea hivyo akakuona namna gani, yanakuisha pale pale.
namna gani? Kocha anaajiliwa ili afukuzwe, ni msemo maarufu sana kwamba bwana kwa makocha rafiki yangu.
Ndio. Yani ndio hivyo ilivyo, kwa sababu watu wanataka matokeo, si ndio?
Ndio.
Kocha unakwenda, watu wanataka nini? Wanakuajiri ili ulete nini?
Yes, sure. Matokeo.
Matokeo mazuri, sawa?
Yes, sure.
Na wewe mwenyewe unataka ili pale uende ukaperform, performance iwe nini juu, upate makombe, ipande.
Perform CV yako ipande.
Na pale CV ikipanda, ina maana ndio unapopata kazi sehemu nyingine.
Yes. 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 Sure, sure.
Kwa hiyo wala usikasirike kufukuzwa au nini, yani ni vitu vya kawaida.
Okay. Sawa. Unadhani kwa nini wadau, mashabiki wanawapa sana wachezaji wetu AKA za nje na hawawapi AKA za ndani? Kwa mfano leo katika kikosi cha Simba pale akatokea mtu akaitwa MEXIME, au katika kikosi cha Yanga akatokea mtu akaitwa Meki, utasikia tu mtu anaitwa fulani, Eto, fulani, Zidane. Why hatuzipandikizi zaidi AKA za wachezaji wetu?
Sasa inategemea. Kwa mfano zamani kipindi sisi tunacheza hizi TV zilikuwa sio nyingi. Unaona? Sasa hivi tumshukuru Azam. Umeona? Pamoja utakuwa upendi nizungumzie kwa sababu niko kwenye TV nyingine.
Yes, of course ni watu ambao wapo katika soka.
Lakini kiuhalisia
Yes.
Azam wana mchango mkubwa sana kwenye mpira wetu kuna nini.
Yeah, sure.
Umeona? Sasa watu wanaona. Sasa kipindi kile watu wanawafanisha na watu wa nje, watu wana mpira wa nje yani uko wazi, watu si wanaona sana.
Yes, sure.
Lakini hata sasa hivi watoto sasa hivi wanaokua, mimi niko pale Kambiaso pale nafundisha watoto wangu, wapo wanaoitwa kina Ndemla, wapo. Na mimi mwenyewe mpaka nazoea saa nyingine jina lake naweza saa nyingine nisimkumbuke, nikamwita Ndemla sogea hivi, unaona? Kwa hiyo zipo hizo, sio nje tu.
Sawa. Umefundisha ligi kuu, sasa hivi unafundisha academy. Mwisho wa siku unachofundisha chote ni mpira. Kuna utofauti gani unapofundisha academy na unapomfundisha mchezaji wa ligi kuu?
Sasa unajua unapokuja kufundisha ligi kuu, ligi kuu ni results. Yani ni results.
Matokeo.
Umeona? Yani kwenye ligi kuu hamna mpira. Watu wanataka nini?
Mechi imeisha nini?
Tumzungumzie mchezaji mmoja mmoja.
Ndio mimi nakwenda huko. Unafundisha ligi kuu, watu wanataka nini?
Matokeo
Matokeo, ndio utaonekana wewe kocha bora.
bora. Yes.
Lakini sasa hivi niko kwenye vijana. Vijana watu wanataka wewe, kwa mfano sasa hivi unakuja pale Kambiaso, unataka kuja kuangalia, unataka kuona the way watoto wanavyofanyaje, wanavyocheza.
Wanavyochezea mpira.
Sijui kama labda nakosea.
Ndio.
Yani wewe unataka kukaa pale uje upate burudani. Unaona? Yaani mpira unavyo flow, si ndio? Ndio wewe hata wewe mwenyewe ukikaa unasema watoto wanafanyaje?
Wanacheza mpira.
Wanafundishwa.
Yes.
Si ndio? Watoto wanafundishwa. Lakini ligi kuu kule ligi kuu watu wanaangalia nini?
Matokeo.
Matokeo. Sasa mwingine yuko nje, wewe atacheza pasi 300 400. Lakini kama wewe huku umepigwa wewe huku tena walimu kazi yako inafanyaje?
Kama umepigwa, yes. Si hatukuelewi.
Hakuna mtu anayekuelewa.
Si hatujakuajiri uje upige pasi.
Kwa hiyo kule juu ni results.
Okay.
Nafikiri labda umenielewa.
Hapo nimekuelewa.
Kule juu ni matokeo.
Matokeo tu pekee.
Lakini huku sasa ndio unakaa unashuka chini, mpira unatoka huku tunakwenda huku, umepasiwa, lazima ucontrol na mguu, si ndio?
Yaani Yes.
Sio mpira unatoka huku pamoja wewe unatumia mguu wa kushoto, unataka ucontrol na mguu kushoto.
Kweli.
Hapana, mpira umetoka huku, the way unavyoreceive mpira tunakwenda huku, si ndio? Tuna huko huku mpira unakwenda huku. Umekuja mpira huku unatumia mguu wa kulia, usipokee na mguu, unapokea na mguu huu, mpira safari inafanyaje?
Okay.
Kabla hujapokea mpira lazima ufanyaje? Check shoulder, umeona?
Uangalie nyuma.
Vitu kama hivyo. Lakini sasa ligi kuu utakuwa na muda huo. Unamkuta jitu lishakomaa nini, lishafundishwa na walimu kibao. Kwa hiyo pale unakuja kuunda tu
Alipopita unga mwana pale alipopita kwanza mpaka yenyewe hapo alipofikia ni sure.
wewe unakuja makosa yako mengi, unaona? Wewe unaweza kaja na formation yako weka hapo, piga kule tu mbele.
Yes.
Lakini kama unapata matokeo tayari nini?
Wewe utaonekana mzuri.
Kwa hiyo kule juu kule hamna kazi sana, kazi iko wapi?
Iko chini.
Huku sasa ndio utaonekana kama mwalimu au wa kupapasia.
Sawa.
Kwa sababu watu hata wewe leo ukija pale unataka Kambiaso inacheza, kocha nani Mecky Maxime, umekaa pale juu unaangalia vijana wanavyofanyaje, wanavyopishana.
Maxime.
Wewe mwenyewe ukikaa pale unapata nini? Burudani.
Okay.
Hata vijana wale wenyewe kwanza wana enjoy. Unaona?
Makocha wanakuwaga mna falsafa zenu. Kwamba leo ukimtaja Guardiola unajua kwamba ni kocha wa kucheza sana mpira, yani pasi nyingi.
Ndio,
Ukimtaja Jose Mourinho unamuona ni kocha ambaye yeye focus yake kubwa hapo kwenye matokeo tu.
kwenye matokeo weka chuma kule
Hata ukipiga pasi tatu umefika golini fresh. Labda ukimtaja Simeone atakwambia ni kocha ambaye yupo kujizuia sana, yani akipata goli moja ni hasara kuja kupaki basi yani.
kudefense anaweza
Ukimtaja Maxime, falsafa yake katika ufundishaji wake ni mwalimu aina gani?
Nafikiri wewe umeona timu zangu mimi jinsi zinavyocheza. Mimi huwa bana napenda mpira ufanyaje? Yaani mpira uwe unaongea, uflow.
Mpira flow yani.
Napenda sana. Ndio maana hata type yangu ya wachezaji, alafu kila kocha anasajili type ya wachezaji ambaye anajua wataendana na kwa mimi, lakini
Yes, wataendana na kile ambacho wanachokihitaji.
wataendana kile ambacho mimi na lazima mguuni nitaiwepo.
Sawa. Sasa teacher, unaiona ile Yanga sasa hivi ile pale ilipo pale, yani fresh yani. Na si unaiona ile Simba sasa hivi ilipo pale fresh pale, au sio? Tukaja wawili. Kama wewe hapo umekula nyekundu, mimi nimekula njano. Hapo kakaa mkataba mwekundu, hapo kakaa mkataba wa njano. Kwa timu kulingana na mazingira yake na kila kitu. Afu kaambiwa Mecky, hebu chagua njia moja ya kwenda kwa sasa hivi. Kama kazi tu yani.
Kama kazi.
Kama kazi.
Kwanza si nitaangalia maslahi.
In terms of no, tuweke maslahi pembeni. Sawa, maslahi yapo of course utapata mazuri. Ila ndio maana nikakwambia tuangalie mazingira. Kikosi kilivyo, timu inavyoendeshwa, kila kitu. Hii Simba, hii Yanga. Swala la maslahi wala halina shida. Unadhani uelekeo wako utakuwa wapi?
Simba wanacheza vizuri kutokana na wachezaji ambao yuko nao.
Yes.
Ni timu ambayo tayari ishafanyaje? Imeshakamilika. Umeona? Timu ambayo imeshakamilika na the way vile wanavyocheza. Ujue Simba wao yani mtu kama vile yani nitolee mfano mtu labda anakubembeleza wewe umuuzie nyumba yake. Unaona? Kwa hiyo yani anakubembeleza. Simba ni mtu ambaye anakubembeleza ile, yani mpaka wewe mwenyewe unakubali bila kujijua.
Anakulainisha.
Anakulainisha. Umeona? Simba ambayo timu ambayo imeshakamilika. Kaondoka yule mwalimu tangu Uchebe mpaka hii sasa hivi kaja Gomez. Nafikiri haijabadilika sana. Unaona? Tayari timu tayari ilikuwepo ishafanyaje? Imeshatengenezwa.
Yes.
Umeona?
Kwa mfano tumchukulie mtu kama Boko, Mugalu, Kagere. Hao wao ni mafinisha. Umeona? Sasa ukija Yanga watu wanamlaumu Sapong. Wanamlaumu labda nani mwingine yule anacheza pale, Fiston.
Fiston. Yes.
Lakini huyu mchukue huyu Sapong kwa mimi na, lakini sio nani. Mchukue huyu Sapong mpeleke Simba. Atakuwa afungi.
Sijajua.
Kwa mipira ile wanaopata kina Mugalu kina nani atakuwa afungi. Apate mipira kama ile.
Ndio kocha utuambie.
Asi ndo nakwambia, nakuelezea wewe unaziangalia hizo timu.
Naziangalia kwa uzuri sana.
Kwa sababu Boko, Mugalu na Kagere wanapata service nzuri. Service zingine kwa sababu Chama anaweza kaingia mpira mwingine unaweza kujua anafunga yeye kabisa, lakini anafanyaje?
Anamwachia mtu.
Anamwachia mtu. Sasa Sapong anakosa, hawezi kukosa. Kwa hiyo hao watu watatu Boko nani, ndio maana unakuta wako juu kwenye ufungaji, wanapata service nzuri, watu waliowazunguka. Ndio maana Simba mwalimu wala hapati tabu. Utakuta leo Mugalu anaweka, akija Boko anaweka, Meddie Kagere akija anafanya, kwa sababu watu waliowazunguka. Unaona, watu waliowazunguka. Sasa kidogo kwa Yanga nafikiri hii kubadilisha badilisha walimu, kila mwalimu lazima aje na nini?
Nafasi
Mchezaji akija mwalimu huyu, kuna mchezaji mwingine mimi namkubali lakini wewe unamuona hawezi.
nafasi.
Mfano mdogo Gift Mauya,
Yes, sure. Alikuwa kubaliki kwa walimu waliopita.
tangu kaja mwalimu huyu wa mwisho ndio kaanza kumfanyaje?
Gift anaonekana
Kaanza kumtumia. Ina maana Gift wangekuwa walimu wengine wale, ina maana mwisho wa msimu saa nyingine wangemfanyaje?
alikuwa anaondoka.
Wangemwacha. Lakini kaja mwalimu huyu kamuelewa Gift.
Yes, sure.
Gift Lulu sasa hivi anang'aa.
Gift anang'aa. Gift akawalaza watu.
Umeona? Kwa hiyo umenielewa. Sasa ile Yanga nayo badilisha badilisha makocha, ndio timu nayo ikawa inaenda inayumba, kwa sababu kila kocha lazima aje aingize kitu chake.
Inayumba. Sure.
Anaona kwa nini kilifeli. Baada akae sasa kuangalia saa nyingine wachezaji nani, nataka kitu tu kimoja kitulie kina nini. Yeye anataka kubadili, na ukibadili mpo kwenye ligi huna muda huo wa kutengeneza. Unaona? Ndio maana imeenda kimisukosuko, lakini kaja huyu mwalimu, Mungu amemsaidia, amekaa vizuri mpaka amekwenda kumaliza nafasi ya ngapi?
Yes, sure.
Ya pili.
Yes.
Lakini kwa mimi hapo ukinipa timu yoyote itaenda vizuri tu.
Sasa ndio utafundishaje timu mbili bwana teacher? Teacher lazima afundishe timu moja.
Timu yoyote hapo mimi ukinipa itaenda vizuri tu, kwa sababu tayari timu zimekamilika. Simba wamekamilika, lakini inatakiwa kuna baadhi ya maeneo wafanyaje? Waboreshe. Yanga nao inabidi waboreshe, kuna maeneo waboreshe, kuna wengine naona wanaondoka kina Lamini kina nani, boresha.
Tuboreshe, sure.
Wakiboresha kidogo tu basi.
Okay.
Sio timu mbaya.
Sawa. Sawa. Kuna kitu kimoja teacher ambacho pia kipo tumekiona kwa muda mrefu sana. Unajua nimejifunza juzi. Jadon Sancho anasajiliwa anatoka Dortmund anakuja Manchester. Sancho ni Mwingereza, si ndio?
Ndio.
Akakuja pale Uingereza City, akaja wakampeleka kule Ujerumani akaenda akacheza.
Ndio.
Lakini anavyorudi nyumbani kuja kucheza Manchester, anarudi ni kama mchezaji mwenye thamani kubwa na anasajiliwa kwa dau kubwa pia vile vile.
Manchester kubwa kubwa
Lakini nikirudi katika mpira wetu nyumbani, mchezaji anapotoka hapa kwenda kucheza nje anaonekana na thamani, anaonekana na uwezo mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Kubwa. Mkubwa.
Lakini mchezaji yule anapotoka kule kurudi nyumbani anaonekana tena thamani yake imeisha huyu. Tofauti na wenzetu ambao wanamtreat.
Sasa wewe hapo kuna umeongea na tofauti aina mbili.
Hii inakaa.
Kule yule nani kanunuliwa.
Yes.
Sasa huyo wetu sisi hapa kule kanunuliwa au kule kaachwa karudi.
Umeenda umemchukua, regardless umemnunua au karudi mwenyewe. Ila nachozungumzia mimi ni reaction ya mashabiki.
Kwa sababu kwenda kumnunua na kurudi mwenyewe ni vitu viwili nini tofauti.
Tofauti. Lakini sasa kanunuliwa kwa hela kubwa katoka Dortmund.
Yule Sancho kanunuliwa kwa hela kubwa. Sasa nipe hapa Tanzania nani alioenda kununuliwa kule wa kwetu kaja hapa?
Kwa mfano ukazungumzia tu kama kina Elias Maguri labda, wote hao ni watu ambao walishacheza. Kina Lianga wale, yule Lianga mkubwa walishacheza nje, lakini baadaye wakatoka
Walishacheza. Lakini kule nje hawakununuliwa na hizi timu zetu.
wakarudi.
Waliachwa kule, waliachwa ndo wakarudi.
Waliachwa wakarudi.
Kwa hiyo unazungumzia vitu viwili tofauti.
Tofauti. Ila
Sasa kwa mfano unamwona Msuva sasa hivi yuko timu gani?
yuko Wydad kule sasa hivi.
Sasa Yanga sasa hivi wakaenda kumnunua Msuva wakimleta hapa.
Reaction ya mashabiki watakwambia Msuva kashuka. Ndio ambacho nachozungumzia mimi. Ni reaction ya watu.
Sasa watu na mimi nakupa kanunuliwa kwa hela nyingi tofauti na Yanga waliomuuza. Wachache sana wanaweza kusema hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia sisi kwetu wengi wanarudi kwamba kule wamekosa cha kufanya.
Labda kaachwa kule, umeona?
Ndio maana wanakuja huku na thamani yao pia inashuka.
Na watu si wanataka kiwango. Sancho mwenyewe ajishike pale, kwa sababu kuna watoto pale kina Greenwood, yuko James pale, Lingard naye sio atarudi pale, naye sio nani mchezo mchezo.
Wako wa moto. Karudi tayari yupo.
Kwa hiyo hajajishike, aoneshe thamani yake.
Okay. Safi.
Si ndio?
Ticha, wewe kule Ulaya si tuko wapi?
Mimi Liverpool.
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 Jogoo. Dhofu ile hali inasemekana hivyo sasa hivi. Na hajulikani hatima yake.
Wewe mzee Jurgen Klopp tena. Kama yupo yule hamna kinachoharibika.
Na Tanzania tuko wapi?
Tanzania mimi niko Mtibwa Sugar.
Huko Mtibwa Sugar. Chama la wana. Kwa hizo stori za Yanga na Simba hizi zinapita tu.
Hiyo mchama. Hizo utasema wewe tu pembeni, mimi zitapita mradi nakusikia nini.
Lakini wanasema kwamba kila shabiki lazima awe Simba awe Yanga.
Mimi sipo hivyo.
Au kwa hiyo.
Ningeshaenda kucheza huko.
Sure. Safi. Ticha, mimi naamini timu hapa kuna vijana wengi sana ambao wana ndoto za kuja kuwa wachezaji wakubwa, si ndio?
Sawa sawa, ndio.
Na wewe pia sasa hivi umejitolea kwa miongoni mwa watu kuweza kukamilisha ndoto za vijana wengi. Nadhani labda namna gani unaweza pia ukawapush wengine kuweza kukufikia katika kituo chako, hata namna gani kuwasogeza, taratibu zikoje?
Kikubwa pa taratibu, wewe bwana, kama upo Dar es Salaam hapa, mchukue mwanao njoo naye Uhuru, uwanja wa Uhuru. Saa 1 sisi tunaanza pale.
Yes, sure.
Tena sisi pale tunatoa ruksa sana mzazi uje. Kijana wako anajaribiwa huku mzazi umekaa jukwani.
Kumbe na mzazi anakuwepo pale pale.
Pale kinapigwa pale anajaribiwa, leo kuna wewe uko pale.
Wewe unaangalia.
Alafu ukishamaliza tunakuita, tunakwambia haya, tuambie.
Vipi?
Unamuonaje kijana wako? Aingie huku Kambiaso au bado uende naye nyumbani?
Sure.
Kwa hiyo pale hatuna upendeleo. Wewe mwenye mzazi ndio utasema kwa kiwango nilichokiona hapa kijana wangu abaki.
Sure.
Au kwa moto niliouona hapa kijana wangu acha kwanza nipeni muda nikajiandae. Tunakupa muda kajiandae.
Sure.
Lakini pale ni bure. Na kuna watu juzi wametoa akaunti fake za Kambiaso Instagram sijui, wanachajisha watu hela au waachaneni nao. Kambiaso ni bure, ni nauli yako tu kumtoa mtoto nyumbani aje pale. Tukisha sisi mkubali tunamchukua anakaa kambini kwetu. Kwa hiyo kila kitu kwetu sisi kinakuwa.
Okay. Safi bwana.
Lakini hakuna tozo, hakuna nini. Aje pale atafundishwa mpira, wewe mwenyewe karibu karibu siku moja.
Tutaenjoy. Mimi nitakuja teacher pale.
Karibu, karibu.
Mimi na vipaji vyangu nitakuletea, nitakaa juu ngambia teacher, hebu ngoja tuvicheki bwana.
Vilete vilete na wewe mwenyewe kaa juu pale, afu tutakwambia mpira kwa nani vipi unaonaje?
Au sio? Safi.
Kwa hiyo jamaa
Wakala wa kujitegemea. Juma ngapi?
Jumatatu mpaka Ijumaa.
Juma ngapi? Wakala wa kujitegemea. Soon tunapeleka vipaji vyetu Kambiaso bana. Teacher, time imekata.
Sawa, hamna shida.
Tunahitaji tuseme bye bye. Si ndio?
Hamna shida, tuko pamoja.
Morogoro moja
Moro mji wa vipaji.
mpaka Dar es Salaam. Lakini sasa hivi yasemekana Morogoro vipaji vimekuwa sio sana kama ilivyokuwa mwanzo.
Vipo vingi sana, vipo vingi.
Au sio? Mimi naitwa Do Fabian, huyu hapa anaitwa kocha wa mpira Meck Mexime. Kashaupiga sana Mtibwa Sugar, lakini pia kaja kwa bonge moja la ticha ambaye mpaka sasa hivi anafanya. Kafundisha Mtibwa, kafundisha Kagera Sugar na sasa hivi yupo katika kituo cha Kambiaso. Je, wapi ataelekea baada ya Kambiaso? Tule supu tu. Alafu anasema nyama zipo chini. Milona Mexime tumemaliza. Tufate kwa comment yako, njoo kwa namba yetu ya jumbe fupi wa maneno ipo chini ya televisheni yako, lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Kama utakuwa umechelewa huku, ukipita katika YouTube channel yetu, mzigo unapanda vile vile pale. Mchezakwao Star TV, pita pale utaweza kuangalia. Kama huja subscribe, fanya hivyo, subscribe pale, wegonga dole tu hapa, alafu inakuwa fresh. Mimi naitwa Fabian, Freddy Sike kapiga picha, alafu Davis Kasalo amealili picha. Next week tena, nani ungependa umuone? Tupe comment yako, si leo tumemaliza. Teacher bwana, asante sana kwa time yako bwana, fresh.
Poa, hamna shida, tuko pamoja.